Yes bwana, hujambo na karibu sana kwa mara nyingine kwenye channel yako pendwa kabisa, channel ya BeaTV ambayo inakupa habari na updates mbalimbali za kimichezo na burudani. Leo naenda kukupa habari motomoto ambayo inazidi kujiri na kutendi sana kwenye mitandao ya kijamii ambayo inaendelea kwa wachezaji wetu ambao wanashiriki katika vilabu vyetu vikubwa, sasa Simba na Young Africans, vilabu ambavyo vimekuwa na mvuto mkubwa sana kwenye soka la Tanzania, Simba na Yanga. Kuna wachezaji ambao kadri siku zinavyozidi kwenda viwango vyao ni kama vinashuka, hivyo kufanya viwango vyao vizidi kukua ni kufanya nini? Baki nasi mwanzo mpaka mwisho ili uweze kufahamu mengi na mengi zaidi ambayo yanazidi kujiri na kutendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Kama ni mara yako ya kwanza mtazamaji wetu wa BeaTV kutazama video zetu, ni kuombe nikusihi usipite au usikose bila kubonyeza neno subscribe hapo chini, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uweze kujiunga nasi kila mara tupandishapo video zetu. E bwana, Prince Mpumelelo Dube, mtoto wa mfalme, tangu ajiunge na Young Africans msimu huu wa 2024-25, mwanzoni kabisa hakuwa na mwendelezo mzuri au hakuwa na mwenendo mzuri wa kupachika mabao. Hivyo mchezaji huyo akaamua sasa kwenda kwa nabii ambaye anaitwa Nabii Suguye na kwenda kumwombea ili aweze kupata baraka na kuweza kuanza kufunga magoli. Sio Prince Mpumelelo Dube tu, bali hata Leonel Ateba Mbida, Christian Leonel Ateba wa klabu ya Simba Sport Club naye alifanya hivyo hivyo kama alivyofanya Prince Mpumelelo Dube. Hivyo Prince Mpumelelo Dube akaamua sasa kuwashawishi baadhi ya wachezaji na kwenda kupewa baraka na kuondolewa mikosi ambayo inawaandama. Moja ya mchezaji mwingine ambaye hapo siku ya Alhamisi ni huyo hapa ambaye anaitwa Israel Patrick Mwenda. Israel Patrick Mwenda alijiunga na kikosi cha wananchi Young Africans kwenye dirisha hili dogo la usajili akitokea katika kikosi cha Singida Black Stars kwa mkopo wa miezi 12, yani mkopo wa mwaka mmoja. Lakini pia alitoka kabla ya kuja Singida Black Stars alikuwa ni mchezaji wa Simba Sport Club. Akaamua sasa kwenda kwa Nabii Suguye kama unavyotazama hapo, kama unavyoona akiwa anaombewa na aliamua kwenda na viatu vyake, lakini pia tunamuona kama anapakwa na mafuta na nabii huyo Suguye, mchungaji nabii ambaye amekuwa akiwasaidia sana kwa kiasi kikubwa wachezaji ambao wanashiriki ligi kuu ya NBC Premier League. Tunamuona mchezaji wa kwanza alikuwa ni Prince Mpumelelo Dube, mtoto wa mfalme ambaye alikuwa ni mchezaji wa zamani wa Azam FC. Pengine wanafanya hivyo ili kuondolewa mikosi ambayo inawaandama au ina AIS wanakuwa nayo. Lakini pia tumemwona Leonel Ateba naye alienda kuombewa kwa nabii huyo Suguye. Tumeona baada ya kuombewa kuna mabadiliko fulani hivi yalianza kutokea. Tunamwona Prince Mpumelelo Dube katika mechi yake ya kwanza baada ya kuombewa na nabii huyo alipachika mabao matatu, ilikuwa ni Young Africans dhidi ya Mashujaa, mchezo ambao ulipigwa katika uwanja wa KMC Complex Mwenge jijini Dar es Salaam. Baada ya mafanikio hayo, baada ya mechi hiyo tena akafunga mechi iliyofuata, alifanikiwa tena kufunga goli jingine. Mpaka hivi sasa amehusika katika mabao 7 baada ya kuombewa na nabii huyo Suguye. Hivi sasa maendeleo yake ni mazuri sana akiwa uwanjani. Baada ya mchezaji huyo Prince Mpumelelo Dube, alifuata sasa ambaye anaitwa Leonel Christian Mwamba Ateba Mbida, mchezaji wa klabu ya Simba Sport Club, naye baada ya kuombewa mabadiliko yakaanza kutokea na kutokea na kiwango chake kukua na kuanza kufunga mabao tofauti na hapo awali. Huyo ni Israel Patrick Mwenda kama unavyotazama, kama unavyoona akiombewa siku ya Alhamisi kabla ya mchezo wa Jumamosi dhidi ya Copco, ambaye Israel Patrick Mwenda alionekana kuwa na kiwango bora kweli kweli kwenye mchezo huo wa CRDB Confederation Cup, akitoa assist bora kabisa ambayo ilimfanya Mudathiri Yahya basi kufunga au kupachika bao la tano ambao liliwapa uongozi Young Africans kwa kufunga mabao 5-0 dhidi ya Copco United. Israel Patrick Mwenda ambaye alijiunga na kikosi cha wananchi Young Africans katika msimu huu wa 2024-25 akitokea Black Stars Singida, alienda na viatu vyake kila kitu kwa pasta, yani kwa nabii huyo ili aweze kuombewa kweli kweli. Lakini sio Israel Patrick Mwenda tu, bali na wachezaji wengine na wengine na wengine na wachezaji wengine. Baki nasi utawafahamu mwanzo mpaka mwisho, utawafahamu na wachezaji gani ambao nao walienda kuombewa siku za hivi karibuni kabla ya msimu huu, kabla ya raundi ya pili ya NBC Premier League kuanza, yani hatua au raundi ya pili ya mzunguko wa pili wa NBC Premier League kuanza. Israel Patrick Mwenda, kijana kutoka Tanzania ambaye alionekana jana kuwa na kiwango bora kwelikweli, kuwa na kiwango kizuri kwelikweli katika mchezo uliokutanisha Young Africans dhidi ya Copco FC kutoka mchezo wa CRDB Confederation Cup. Lakini pia mchezaji mwingine ni Pacome Zouzoua Master, unaweza kumuita Profesa Pacome Zouzoua. Kwa taarifa kutoka kwenye vyanzo vya kuaminika ni kwamba naye Pacome Zouzoua mwamba kutoka Ivory Coast kutokana na kutokuanza msimu bora kabisa msimu 2024-25, lakini inasemekana kwamba mwamba huyo siku za nyuma kabla ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika aliamua kwenda kwa nabii huyo ili naye akapewe baraka au naye akaombewe ili aweze kufanya vizuri sana katika mechi zake ambazo atakuwa akicheza. Lakini pia naye alienda akaombewa. Tunamuona Pacome Zouzoua amebadilika sasa, sio kama yule ambaye alianza msimu huu wa 2024-25. Of course wameonekana wachezaji kila wakienda kwa nabii huyo wameonekana wakiwa na kiwango bora kwelikweli, wakiwa na mabadiliko makubwa kwelikweli baada ya kupewa baraka hizo kutoka kwa nabii huyo. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye tayari naye alienda kuombewa kupewa baraka, na wengi nadhani mlikuwa mnafahamu au mlikuwa mkijiuliza kwa nini Stephane Aziz Ki the Master Key msimu huu 2024-25 ulikuwa mwanzoni ulikuwa mgumu kwake, lakini pia mlikuwa mkijiuliza kwa nini Stephane Aziz Ki so yule Stephane ambaye tulikuwa tukimzoea au tunamjua msimu 2023-24 ambaye alikuwa top scorer au mfungaji bora wa NBC Premier League, lakini pia MVP. Stephane Aziz Ki naye alienda kwa nabii huyo ili naye akaombewe ili atolewe zile mikosi na laana ili aweze kuonekana au kuonesha kiwango chake kama alichokuwa nacho katika msimu huu, katika msimu uliopita, msimu wa 2023-24. Na tunaona baada ya kupewa baraka na nabii huyo Stephane Aziz Ki the Master Key, tulimuona Stephane Aziz Ki so kama yule ambaye alianza msimu huu wa 2024-25 alionekana na sasa akifufuka rasmi na kuonyesha kiwango bora na kuonyesha kiwango kizuri kizuri sana katika michuano ya NBC Premier League. Hiyo hao ni wachezaji ambao tayari washaenda kwa nabii huyo na kupewa baraka ili waweze kuonyesha kiwango chao au kiwango chao kiweze kukua rasmi na kurejea upya tofauti na ilivyokuwa hapo awali. Israel Patrick Mwenda, Prince Mpumelelo Dube, lakini pia kama nilivyokuambia hapo awali kwamba na Leonel Ateba Christian, mchezaji wa klabu ya Simba Sport Club, Pacome Zouzoua na Stephane Aziz Ki, hao wote tayari washapewa baraka na tunaona wako upya kweli kweli, wapo speed kweli kweli, wana spirit ya upambanaji, wana spirit wakiwa uwanjani, kiwango bora kweli kweli ambacho wamekuwa wakikionyesha wakiwa uwanjani. Israel Patrick Mwenda ambaye alijiunga na kikosi cha wananchi Young Africans katika msimu huu wa 2024 hadi katika dirisha dogo hili la msimu wa 2024-25 akitokea katika kikosi cha Singida Black Stars. Kabla ya mechi yake ya kwanza aliamua kwenda kwa pasta au unaweza kumuita Nabii Suguye Ili akapewe baraka, ili aondolewe na zile lahana, unaweza kusema mikosi, ili aweze kuonyesha kiwango bora sana na kiwango kizuri sana akiwa uwanjani, aweze kuwapa furaha wananchi kweli kweli. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, ni kuombe au nikusihi usipite usikose bila kubonyeza neno subscribe hapo chini, pia kubonyeza alama ya kengele ili uweze kujiunga nasi kila tupandishapo video zetu.